Alafu nione kama watu watakimbia. Ujumbe mliotuma leo ni kwamba wakiendelea kuwa wauni, hasira mlionao juu ya ugumu wa maisha ni message kwa serikali na usalama wa taifa kwamba watu hawa kama hawataongozwa kwa busara na hekima, wana uwezo wakatafuta uhuru kwa nguvu. Ndio maana yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama zilivyo sehemu nyingine, Arusha maisha ni magumu sana sana. Umaskini umeongezeka. Ukiangalia katika mkutano utaona wamama wengi wanauza socks, wanatembeza ndizi beseni moja, mtaji 20,000. Lakini ukitaka kula wali nyama leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie wewe mwenyekiti, kwa sababu wewe najua una njaa sana na Mheshimiwa Lissu, pengine hujui bei ilivyopanda vizuri, lakini najua unajua kwamba hali ni mbaya. Mchele kilo moja ni shilingi 3,600. Nyama kilo moja ni shilingi 10,000, inakuwa 13,600. Viungo na mafuta 2,000. Tulia kamanda, inakuwa 16,000. Mkaa 2,500, inakuwa 18,500. Ukiweka nauli 1,500 ya kwenda na kurudi nyumbani kama unafanya kazi mjini, inakuwa 20,000. Ukitaka kula wali nyama nchi hii leo, mlo mmoja unatakiwa kuwa na shilingi 20,000 mpaka 22,000.
Kwa majina naitwa Faraja Lazaro.
Mbili inakuwa 7,700. Ukijumlisha mkaa shilingi 2,000, ugali maharage unagharimu shilingi 10,000, wakati dereva bodaboda kwa siku anaweza asilaze shilingi 10,000. Kwa hiyo mwenyekiti, unapokuja kuhutubia, ninakusihi sana uongelee kwa kina kama tulivyojadili kwenye kamati kuu, habari ya mfumuko wa bei na maisha kuwa magumu. Watu wengi mjini wanaishi maisha ya kupiga pasi ndefu. Mwenyekiti, kupiga pasi ndefu, unakunywa chai na ugali asubuhi mzito, alafu mchana unapita neutral. Na hapa wengi wamepiga pasi ndefu. Uongo? Uongo? Nimwambie nisimwambie? Sasa sikiliza. Leo mikutano yote tuliyofanya nilikuwa na walaumu. Leo ninawapongeza sana sana. Leo mmetuheshimisha. Msingefanya mlichokifanya, hawa kina Msigwa, Wenje na Sugu, ingebidi leo nikimbilie Nairobi, wana mdomo. Na jana niliwaambia mtaiona Arusha kesho, na katibu Dr. Slaa nilimwambia, nikamwambia utachukua Mbeya, chukua na Mwanza, alafu Dar ndio itakuwa kifungashio, ndio utakuwa mziki wa Arusha, sio? Sasa wameona, na hicho alichokiona ni kidogo sana. Tukirudia, maandamano ni lazima yaanzie Kia, kwa sababu mtu wa kwanza akifika Usa River, mwingine atakuwa ameshafika uwanjani. Mmetoka sana kwa wingi leo. Ruti hii ya Mheshimiwa Lissu iliyoanzia JR Nimepita mimi ile ruti ilikuwa na watu wengi sana. Ruti ya mheshimiwa mwenyekiti, mimi niliposhukia nilitembea mita 400 kumtafuta mwenyekiti yuko wapi, nikawa naonyeshwa mwenyekiti yuko wapi. Tulipoingia hapo katikati, CCM kama wana akili wameisoma ramani ya leo, lakini haitoshi kutoka, haitoshi. Pengine wameona hali hii kwao inazidi kuwa mbaya, wanaweza siku moja wakafikiria kutokutusindikiza na polisi kama walivyoamua. Kitu kimoja lazima mjue, hatua nyingine inaweza ikaja isiwe laini hivi, kwa sababu wanaona wanapoteza nchi. Ni wito wangu kwa kila mwananchi kuwa tayari kwa wakati wowote atakaoitwa katika maandamano yenye sura yoyote mpaka taifa hili libadilike. Wamefanya hila sana jana, na nimwambie mkuu wa mkoa, Arusha hii ni ya kwangu. Wale bodaboda mliowapa hela jana na mafuta wamekuja kuandamana na sisi leo. Sikiliza, na niombe wakatafute ushauri kwa Batilda Buriani. Mwaka 2010, namwambia mkuu wa mkoa na serikali yake, Batilda alikuwa anapita sana kuonana na wakina mama, na mimi nikamtengenezea vikundi vingi sana, Tumaini Jipya Sakosi, Mafanikio Yetu Sakosi, na mimi ndo nilikuwa naandika zile hotuba, anasomea hotuba, anatoa milioni, nachukua 500,000, na waachia 500,000, napiga mkutano. Sasa jana naibu katibu mkuu aliniambia tunafanyaje na hizi pikipiki, na mimi sikumwambia, nikamwambia tulia, wale wana. Kwa hiyo sisi hatutengi bajeti ya mafuta. Nikamwambia sio Chadema Arusha mjini, hatutengi. Watapata wapi mafuta? CCM. CCM. Mmewaona amkuona? Wale masela mliochukua hela jana na leo mkaja huku, nyosheni mikono. Nyosheni tu mikono. Nyosheni. Nyosheni. Peoples. Na tukasema peoples, ukitaka utangaze kitu chako tumia serikali, kwa sababu wao watapeleka TBC. Tukatuma na vijana wetu wafanye press conference, hatutaki maandamano ya Chadema, ili wawaambie yapo kesho. Wakafanya, wakaingia Kingi, tukasoma ramani, leo wameingia Chaka. Wakasema jana, wakaitisha maombolezo eti wanataka kuaga marehemu. Unajua huyu mkuu wa mkoa hakuwa mshamba zamani, lakini ni mshikaji wangu, nitaongea naye aache mambo ya kishamba kama anaharibikiwa hivi. Jana nikamwona anasema, wananchi wa Arusha tunaomba mje tuoage marehemu. Nilipenda sana naibu katibu mkuu Zanzibar akasema sawa, wakati nyie mnaaga na sisi tutapita hapo saa 6. Wakarudisha ratiba saa 4 asubuhi ishe. Hawakuwa na nia ya kuaga waliofariki, walikuwa na nia ya kuzuia watu wasije kwenye maandamano. Wameshindwa. Mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti watakuwa na hotuba ambazo zitatoa mwelekeo wa masuala yote ambayo mmelalamikia. Nimeona mabango ya Wamasai, mmeteswa sana na nyinyi mnazidi kufanya umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, zamani Masai ukimwona mjini unamuona mnadani anauza ng'ombe ama mbuzi. Siku hizi Wamasai mjini wanauza karanga na mikongara.
Maana yake wamefukuzwa kwao, wanarandaranda mjini. Lakini ndugu zangu wa Masai, naomba niwaambie, tunapochukua hatua ya kuwasaidia, tunaomba sana muungane na sisi na mjifunze kuwa na misimamo na kuwa imara. Hakuna watu kila unapojaribu kuwasaidia wanakurudisha nyuma kama kabila la jamii ya Masai, na hakuna watu wanateswa kama nyie. Nyie mnafukuzwa kwenu, lakini wakija wazungu ama watalii, rais anawachukua anaenda anawatambulisha, ama waziri anawachukua anaenda anawatambulisha kama sehemu ya maonyesho. Wamasai nchi hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi inawatazama kama wanyama. Ndio maana wakiwa wanatangaza vivutio vya utalii huko duniani wanasema ukienda Tanzania kuna twiga, simba na Maasai. Tunawaomba sana vijana wa Kimasai, wengi mmesoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hai wamenyang'anywa ardhi vijiji karibu 14. Hapa Ngorongoro mnayonewa na kila mahali mtafukuzwa. Masai anapelekwa Tanga, anaitwa Yahe. Masai anasema Yahe ndo nini? Walipo wapi? Yahe, waonaje hali? Waamkaje huko? Bi mkubwa mzima. Masai anaona chenga kwa sababu ameondolewa kwenye asili yake. Tutasimama na nyie, tutakuja Ngorongoro, tutakwenda kila mahali, lakini tunawaomba sana muwe mjenge utamaduni wa kupigania haki za ndugu zenu na mshikamano. Serikali juzi mlifanya kikao na waandishi wa habari. Serikali ikazuia ile habari isitoke mahali popote. Maana yake wanajua mahitaji yenu ni ya msingi. Nimeona mnawaambia World Tourism Organization kwamba pesa za safari zinazokuja huku Tanzania zinawaondoa Wamasai katika ardhi yao. Niwahakikishie, tutalipeleka hii taarifa kimataifa na hilo bango litafika linakotakiwa lifike. Na hii kampeni mkiifanya vizuri, watawapa heshima, kwa sababu wanawafukuza ili wazungu waje. Wazuieni wazungu kuja ili mjadili masuala ya msingi yanayohusu maisha yenu na ardhi yenu. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nafahamu leo viongozi wakuu wa kitaifa wako hapa Arusha. Hawa wakiondoka wageni, tutaanzisha operation yetu inaitwa Operation Popobawa. Tunaingia ndani, hujui tumefikaje, tumefikaje, sawa? Tutaongea huko mitaani, lakini kabla sijamalizia nimshukuru kila mmoja aliyekuja Arusha, kila mmoja kwa jina lake, hasa Soka na yule wale wenzake, ile timu ya kina Mwaipaya wa kina Soka, wale vijana waliokuwa wanapita sokoni wakitangaza. Nishukuru timu za kata, kila mtu. Kuna watu hawako meza kuu ndio wamefanya nyinyi leo mtokee kwenye maandamano. Hao ni muhimu sana na kwenye magazeti hawaonekani. Ninawashukuru sana sana wanawake, wanaume, vijana wote mliokuwa mnakesha kwa ajili ya operation hii, kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Hili jambo limefanikiwa kiume. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nakushukuru sana